Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amina za uzima za siku, hongereni sana.
Amen. Salama. Salama kabisa.
Mimi nilivyoona tu hapo nimesema leo kutakuwa kuna vitu vizuri sana humo ndani.
Yeah. Sure.
Ni kweli kabisa, kweli.
Sure. Tuna vitu vizuri sana leo.
Mungu akubariki sana. Leo tumefika tena kwenye Best Christian Couple na nimeona kuna wanandoa wengi sana ambao wamejitokeza kwenye tafrija hii kuona, kujua nini kitaendelea, lakini pia nimeona wanandoa ambao wana wiki mbili tu toka wafunge ndoa yao.
Amen.
Apart from kutoa tuzo na vitu vingine kama hivyo, nini ambacho wanandoa wanatakiwa watarajie huko ndani?
Ya kitu kikubwa ambacho tunakifanya leo ili wao watengeneze matarajio masahihi, huu ni mtoko wa chakula cha jioni wa wanandoa, inaitwa couples dinner party. Kwa hiyo ni kweli ndani yake kuna tuzo zitatolewa kwa wale watakaokuwa wameshinda, lakini pia ni wakati wa wanandoa kuja pamoja kutoka. Kama hivi niko na mke wangu, tumetoka nyumbani, tumeacha watoto, sasa tuko hapa Kenya tunakula maisha
Ndio. Kwa hiyo watu watarajie vitu vingi vizuri au wanandoa ambao wamejiongea humo ndani,
sana. Kuna vitu vingi, kuna mafundisho, kuna kula chakula pamoja, kuna kabisa, kuna muda wa kufurahi kama wanandoa, kuna changamoto mbalimbali, discussion, yani kuna vitu vingi vitafanyika usiku wa leo ndani ya ukumbi huu.
cha kimwili na cha kiroho. Tumeshaanza mwezi wa 12 tayari na leo ni tarehe 1. Tumebakiwa na siku kadhaa tu kumaliza mwezi huu, lakini mwaka 2024. Kwa vijana ambao aidha walikuwa wanatarajia kuoa kwa mwaka huu au aidha walikuwa wanatarajia kuolewa ndani ya mwaka huu, ni kitu gani ambacho ungewaambia kijana wa kike na wa kiume ambaye anatarajia kuingia kwenye ndoa, wewe kama baba, wewe kama muasisi pia wa ndoa, kwa sababu tunajua kama utakuwa umekaa na mama kwa miaka mingi, ushauri gani ambao ungempa kijana inapokuja swala la ndoa?
Ya, kwanza vijana wanaofuatilia, waliopata nafasi ya kutusikiliza, wafahamu ndoa ni jambo ambalo halihitaji papara. Unaona tuna huu mtoko sasa hivi, kuna wanandoa wengi wana uwezo wa kulipia lakini hawana nafasi hiyo. Yaani ndoa, ukishawaambia swala la ndoa, nguvu zote zinawaishia. Kuna watu wana ndoa wanatufuatilia, wakishasikia tu habari ya ndoa, nguvu zote zinaisha.
Nguvu zinaisha. Wana paralyze ghafla.
Kwa nini? Kuna namna waliingia kwenye ndoa ama ndani ya ndoa wamepata ajali. Kwa hiyo kwa kijana ambaye hajaoa bado, mimi ushauri wangu asiingie kwa papara, iwe mwaka unaisha au unaanza, atulie tu na atafute uongozi wa kimungu, aingie kwenye ndoa vizuri, atafurahi. Unaona wanandoa wote wanaoingia wanafurahi, yaani wanaona wow, hapa ndo mahali petu, kwa sababu kuna namna nzuri ambayo wameingia kwenye ndoa. Hapo ndani ukiingia kuna ndoa za tofauti tofauti. Nimeona kuna wazee, nimeshawaona nilikuwa ndani, kuna vijana wakati na kuna hao waliosema wameoa.
Wenye wiki mbili.
Yes, wiki mbili tuna walikuwa naisubiria kwa hamu. Yaani kama wewe ukiolewa nafikiri utakosa kitu kama hiki.
Siwezi kukosa kwa kweli, siwezi. Mungu akubariki sana baba.
Amen. Amen.
Tunatarajia mengi makubwa kwa siku zijazo, lakini pia huko ndani pia.
Yes. Yes.
Kutoka kwenye Best Christian Couple ndani ya miaka mingine inayofuata tutarajie nini? Labda kamtoko kakwenda Dubai.
Ndio, umesema vizuri, unatabiri. Tumeenda Zanzibar mwaka huu.
Yani kweli.
Ya, sijajua kama ulikuwa na taarifa, tumeenda Zanzibar na couple 17. Kwa hiyo it was a big number kuliko tulivyo expect.
Wow, that's really amazing.
Tumeenda Arusha, tumekuwa na mtoko mzuri, Arusha iliitika vizuri sana. Kwa hiyo mwaka kesho siwezi kusema tu, lakini something big must happen. Mwaka kesho tutakuwa na kitu kikubwa zaidi ya kile ambacho tunawaza kukifanya. Imani yetu kwa Mungu ni kwamba kuna mahali tutaenda, hatutabaki pale ambapo tupo.
Mungu akubariki sana baba.
Amen. Asante sana.
Amina, asante sana.
Shukrani.
Haya, asante.